Mshike viwanjani usiku huu nikukaribishe. Mimi naitwa Ahmed Abdallah kwa kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tutajuzana humu ndani, tuwe sote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakicheza kwa kiwango kizuri uwanjani kwao Samora mkoani Iringa, Lipuli FC wamepanda nafasi mbili kwenye msimamo wa VPL kufuatia kuwavuta shati Azam FC baada ya kutoka suluhu katika mechi ya raundi ya 19 ya ligi kuu. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Matokeo hayo yameifanya Lipuli FC ipande kutoka nafasi ya 9 hadi ya 7 kwenye msimamo wa VPL ikifikisha alama 20 sawa na Ruvu Shooting ya Pwani, lakini wanapaluhengo wana wastani mzuri wa magoli, huku Azam FC ikifikisha alama 35 katika nafasi ya tatu ikiwa nyuma ya mabingwa watetezi Yanga waliopo nafasi ya pili kwa alama 37 na vinara wakiwa Simba wenye alama 42. Baada ya mechi kumalizika, Walter Harrison amefanya mahojiano na makocha wa timu zote, Selemani Matola wa Lipuli FC na Edi Nasaro Cheche wa Azam FC.
Safari bado ndefu, ukiangalia kwamba bado tuna karibuni mechi karibuni 12, lakini sio nafasi mbaya ambako tuliopo, ni nzuri na sio mbaya sana. Kwa hiyo nafikiri bado tunaendelea kupambana kwa sababu ukiangalia katika mzunguko wa ligi unaonekana kabisa kama ukipata pointi 30 inaonekana utakuwa umeepuka kuna swala la kushuka daraja. Sisi leo tunafikisha alama 20 na maana bado tunatafuta alama 10. Kwa hiyo mimi nafikiri tunasogea vizuri.
Sio matokeo yanatufurahisha kwa sababu mategemeo yetu ni kushinda mchezo, lakini ndio mchezo ulivyo, una sehemu tatu na tumepata huu sehemu moja ni sare, lakini bado tunarudi nyumbani sasa hivi, tuna michezo nyumbani, tutahakikisha tunafanya vizuri nyumbani ili kunyanyua ile hali yetu ya kuelekea mbio za kutaka kuchukua nafasi ya juu.
Baadhi ya mashabiki wa timu hizo mbili wametoa hisia zao kuhusiana na matokeo ya mechi hiyo.
Kusalia ni nafasi kubwa kabisa kwa sababu sisi tunaweza kushinda ugenini kama ambavyo tumeshinda Shinyanga goli 3-0. Hata hapa tutashinda na sehemu nyingine yote tunaweza kushinda yani.
Na nashukuru wamejitahidi vijana kiasi cha uwezo wao, japokuwa kuna matatizo madogo madogo ambayo yamejitokeza. Nafikiri hii ni hali yetu ya mchezo wa Kitanzania, siku zote hatuwezi kwenda sawa vile tunavyofikiria.
Mechi ijayo Azam FC itacheza dhidi ya Singida United uwanja wa Azam Complex Chamazi, wakati Lipuli FC itaendelea kusalia nyumbani ikiivaa Ndanda FC.
Raundi hiyo ya 19 itaendelea Jumamosi hii kwa michezo miwili kuchezwa. Njombe Mji watakuwa wenyeji wa Majimaji FC uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe, wakati Kagera Sugar itachuana na Singida United dimba la Kaitaba Kagera. Jumapili Mbeya City itakuwa Sokoine Mbeya kucheza na Stand United, huku siku ya Jumatatu Februari 19 Tanzania Prisons ikivaa Mwadui FC uwanja wa Sokoine na Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting dimba la Manungu Complex. Hata hivyo, mechi mbili ya Simba na Mbao na Ndanda dhidi ya Yanga hazijapangiwa tarehe kwa sababu miamba hiyo miwili inasafiri kwenda kucheza mechi za marudiano za mashindano ya kimataifa. Februari 20 Yanga watacheza mechi ya pili ya ligi ya mabingwa mbele ya St. Louis nchini Shelisheli, wakati Februari 21 Simba itarudiana na Gendarmerie kwenye mechi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha mpya wa Njombe Mji Ali Bushiri amesema tayari amefanyia marekebisho mapungufu ya kikosi cha timu hiyo, huku akiahidi kuibuka na ushindi kwenye mechi ya kesho ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Majimaji FC. Emmanuel Kalemba anaripoti zaidi.
Wakiwa katika uwanja wa Itambo nje kidogo ya mji wa Njombe, wachezaji na walimu wa Njombe Mji wameendelea na mazoezi kwa ajili ya matayarisho ya mchezo dhidi ya Majimaji, ambapo mwalimu Ali Bushiri anasema kikosi kipo tayari kwa mchezo na hakuna majeruhi yoyote.
Tulianza mazoezi kwa ajili ya kurekebisha mapungufu ambayo kwamba tokea ujio wangu nimeona, na nashukuru Mungu kwamba vijana wako vizuri, wanapokea mafunzo vizuri na wanaonekana kabisa kwamba wako na ari ya kutaka kubadilika kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, si kwa mechi ya kesho tu, lakini hata mechi nyingine ambazo kwamba tutazikabili ama tutakabiliana nazo katika mzunguko huu wa pili wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Baadhi ya wachezaji wanaeleza namna walivyojiandaa na mchezo ujao.
Hata saikolojia zetu kidogo zimefumbuka kwa sababu ni mwalimu ambaye amekuja ametuletea hali mpya na nguvu mpya na kasi ya ajabu, na nina imani moja kwa moja kesho tutaanza kufanya vizuri ili tuweze kujinasua katika ile dimbwi la kushuka daraja.
Ni kujitambua tu kwa maelekezo aliyotoa mwalimu kwa hizi siku mbili tatu, kujitambua tu kwa sio wenyewe wachezaji na mabadiliko yanatakiwa yawepo. Nini tunahitaji na nini kinatakiwa kifanyike kwa wakati huu.
Mchezo wa Njombe Mji na Majimaji utafanyika hapo kesho Katika uwanja wa Sabasaba mjini hapa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Wakati huo huo, Stand United imeondoka leo jioni kuelekea jijini Mbeya kuifuata Mbeya City ambayo itakabiliana nayo kwenye mechi ya VPL Jumapili uwanja wa Sokoine. Steven Wang'anyi kutoka Shinyanga anakuja na habari zaidi.
Timu hiyo ya wapiga debe maarufu kwa jina la Chama la Wana imefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wake wa nyumbani wa CCM Kambarage kabla ya kuaga wapenzi na mashabiki wa soka mjini Shinyanga chini ya kocha wake Mrundi Niyongabo Amaz na msaidizi wake Athumani Bilali Bilo. Nikazungumza na Athumani Bilali Bilo ambaye ni kocha msaidizi wa timu hiyo. Anasema wamejiandaa kupata pointi 3 kwenye mchezo huo ambao kila timu inahitaji ushindi ili kujinasua zilipo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mbeya City ikiwa nafasi ya 11 na Stand United ya 12, huku zote zikiwa na pointi 19.
Section yetu ya mazoezi jioni tunamaliza salama, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika safari yetu ya leo tunayoanza usiku huu kwenda Mbeya, atusaidie tufike salama. Mimi naamini tumejipanga kwa ajili ya kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa tu tunaomba marefari kama wanavyochezesha fair play itawale ili aliyojiandaa apate matokeo mazuri. Mimi naamini tutapata pointi tatu na tutawafunga Mbeya City.
Edi Nyangi ni katibu wa Stand United na Jacqueline Isaro ni mjumbe wa kamati tendaji. Wakazungumzia maandalizi ya timu yao kuelekea jijini Mbeya.
Tuna imani kabisa na mpambanaji wa vijana wanaweza kupata matokeo sehemu yoyote. Maana nimeona mechi kama tatu tumepata matokeo geni. Kwa hiyo imani hata tukicheza vizuri kule Mbeya tunaweza tukapata matokeo. Na imani na vijana wangu.
Mashabiki wa Stand United, chama la wana, mimi nawaambia tu mwendo ni ule ule, wawe na imani. Tunakwenda kupambana ugenini na tutarudi inshallah, Mungu akitujalia, tutarudi kama tulivyofanya Singida.
Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Shirikisho la Soka Tanzania limesema limefanya mawasiliano na timu zote 16 zinazoshiriki raundi ya 4 ya Azam Sports Federation Cup kuwafahamisha tarehe na viwanja vitakavyotumika wakati wa mechi hizo zitakazochezwa kati ya Februari 21 hadi 26 mwaka huu. Mkurugenzi wa mashindano wa shirikisho hilo Elfram August amesema hata mabadiliko yaliyofikiwa jana kwa timu tatu kuhamishwa viwanja vya mechi zao za nyumbani za raundi hiyo ya 4 yamewasilishwa saa chache kabla ya kutolewa taarifa rasmi kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kauli ya Ephraim August imekuja baada ya JKT Tanzania kudai kuwa hawajapata taarifa ya mabadiliko hayo wala hawajapewa nafasi ya kuchagua uwanja watakaotumia, hatua ambayo imewafanya TFF watoe msisitizo kuwa maamuzi yote yaliyofanywa ni kwa mujibu wa kanuni za kombe la shirikisho la Azam Sports.
Sio jukumu letu mchezo husika unapofika kwenda kwenye uwanja kumwambia timu sasa rekebisha, weka taa hapa, fanya hiki, weka, anza kujenga. Hapana, sisi tunakagua uwanja kulingana na wakati, muda husika tuliofika, tumekuta kwenye hali gani. Kama hauko kwenye hali ya mchezo, then sisi tutakuja tutafanya maamuzi yetu kama utatumika ama la. Na hatufanyi maamuzi kwa kutofuata kanuni. Maamuzi yote tumefanya kwa kufuata kanuni za kombe la shirikisho ambao vilabu vinayo. Na iwapo klabu imetumiwa taarifa ya mchezo, labda ina malalamiko, ina labda kuna hali ya sintofahamu popote, sisi tunasisitiza vilabu vijitahidi kwa kadri vinavyoweza kufanya mawasiliano na sisi. Kama sisi tunavyowasiliana nao, tunawaandikia barua rasmi, tunawatumia na email. Hivyo hivyo vilabu vifanye mawasiliano na sisi kama vina malalamiko yoyote, badala ya kulalamika huko tu kwenye vyombo vya habari. TFF ipo, na hii ni TFF ambayo tunasema play fair, be positive. Ni TFF ambayo inasikiliza. Michezo ya kombe la shirikisho kwa mujibu wa kanuni kushiriki ni lazima, sio hiari kwa vilabu. Na kanuni pia hiyo hiyo inasema klabu ambayo haitoshiriki, adhabu ya kutoshiriki ni kushuka daraja.
Kamati ya mpito ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini iliyoundwa hivi karibuni na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe imesema inaendelea na mchakato wa kuundwa kwa katiba mpya itakayosimamia mchezo huo. Katibu mkuu wa kamati hiyo Yahya Poli ameweka wazi kipaumbele cha majukumu wanayoanza nayo kwa lengo la kutimiza nia ya serikali ya kuondoa migongano ya migogoro ya mara kwa mara kwenye vyama vya makampuni ya kusimamia ngumi za kulipwa.
Tutaendelea kukusanya maoni ya wadau kuhusu rasimu ya katiba kwa njia ya maandishi. Rasimu hiyo kwa sasa inapatikana katika tovuti ya Baraza la Michezo la Taifa. Vile vile maoni yanaweza kuwasilishwa katika ofisi za Baraza la Michezo la Taifa kwa njia ya posta au kwa miguu. Kama ni kwa njia ya posta, basi sanduku la posta ni 20116 Dar es Salaam. Ofisi za Baraza la Michezo ziko ghorofa ya pili, Uwanja wa Taifa, Dar es Salaam. Vile vile maoni yanaweza kuwasilishwa kwa kuwasiliana na katibu wa kamati kwa namba za simu zifuatazo: 0715 25 36 53. Na vile vile tunapokea maoni kwa njia ya barua pepe kwa kuandikia barua pepe tpbftz@gmail.com. Mwisho wa kupokea maoni ni tarehe 27 Februari 2018. Vile vile tutatangaza tarehe ya kikao cha wadau kujadili rasimu ya katiba katika kipindi cha siku 12 kutoka leo. Mwisho, katika kutekeleza wajibu wake, kamati itakutana na wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania wafuatao: makocha na mameneja, promota na wakala, wamiliki wa makampuni yanayojihusisha na ngumi za kulipwa Tanzania, ring officials, yani majaji na marefari, kuanzia tarehe 20 hadi 23 Februari 2018.
Wa waamuzi Omar Abdul Kadir amekiri kwamba kuwepo kwa waamuzi wa soka wasiojua vyema sheria kunachangia kuharibu jitihada za kufikisha mbali mchezo huo. Emmanuel Kalemba anatupa taarifa kwa mara nyingine.
Kama hujui hiyo, wewe unachezesha kwa uongo.
Hapa mkufunzi Omar Abdulkadir anasisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria za mchezo wa soka kwa waamuzi hawa kutoka wilaya zote za mkoa wa Njombe, ikiwa ni darasa maalumu kwa ajili ya kuandaa kwa lengo la kujifunza tafsiri za mchezo wa soka. Nje ya darasa, mwalimu anaelekeza kwa vitendo jinsi waamuzi wanavyopaswa kuwa makini katika kutoa maamuzi kwa kufuata sheria za mchezo wa soka.
If I get support from TFF, mimi nataka ni prove Africa and the world and Tanzania kwamba we have got a good referees in Tanzania. Sio mtu anaharibu, anafanya kitu ambayo hata macho mtu hana anafanya. That's what we are fighting for. That's what I'm standing for. So I need the chance.
Baadhi ya waamuzi waliozungumza na kipindi hiki wanaeleza umuhimu wa kujifunza na kujua tafsiri za sheria za mchezo huu wa soka.
Kwa mafunzo tuliyopata hapa, naamini huko tunakoelekea tutaenda kuwa walimu wazuri wa kufundisha sheria za mpira wa miguu. Kama unavyojua mpira ni sheria.
Mpira ni waamuzi. Kama ikitokea waamuzi hawakuperform vizuri, hawakutafsiri vizuri zile sheria 17 uwanjani, automatically hakuna mpira.
Mafunzo haya ya waamuzi yameandaliwa na Chama cha Mpira wa Miguu mkoani hapa kwa lengo la kuwajengea uwezo wa waamuzi ili kuendeleza mchezo huo. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Kwa maeneo yenye baridi kali kwa sasa tukapate maji ya uhai alafu tutarejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ leo limeadhimisha miaka 70 ya Baraza la Michezo la Jeshi Duniani, ambapo wanajeshi na maofisa mbalimbali wa ngazi ya juu wameshiriki katika michezo mbalimbali. Kwa kawaida siku ya Baraza la Michezo la Jeshi Duniani ambalo liliundwa baada ya vita ya pili ya dunia kwa lengo la kudumisha amani kupitia michezo kuadhimishwa kila mwaka ifikapo Februari 18. Lakini JWTZ wameamua kufanya leo Februari 16 kwa sababu Jumapili ya Februari 18 sio siku ya kazi. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mkuu wa tiba jeshini Meja Jenerali Dennis Janga ameeleza kuwa serikali itatathmini sera ya michezo jeshini, huku akiwapongeza wanamichezo wanajeshi wanaofanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali.
Pamoja na lengo la kufanya uteuzi wa wachezaji, pia makao makuu ya jeshi yatatumia mashindano haya kufanya tathmini ya sera ya maendeleo ya michezo jeshini
Ili kufahamu dira na mwelekeo wa ushiriki wa wanajeshi wetu katika michezo ya kiushindani. Na hapa nichukue fursa hii kuzipongeza timu zetu zinazoshiriki katika michezo mbalimbali, kuanzia timu za riadha, timu za mpira wa miguu, timu za pete, wavu. Kwa kweli imewakilisha jeshi vizuri sana, na hivi karibuni tumeshuhudia timu yetu ya gofu ikirudi na ushindi mnono kutoka kule Nigeria.
Jina langu ni Ahmed Abdallah, sina la ziada, nikutakie tu usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.